Unafanya maneno matatu tu: Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu, ninakupokea leo kuwa Bwana na Mwokozi maisha yangu. Kwa maneno hayo machache unauona ufalme wa mbinguni. Haijalishi uliua, haijalishi ulipiga mtu, haijalishi uliiba. Unapoamua kumpokea Yesu Kristo, ni maneno yako ya mdomo wako, utakapokiri kwa kinywa ndivyo inavyokuwa. Mbingu zinajibu. Mambo mangapi umeyasema hujui kwamba kinywa chako kina mamlaka makubwa? Ndio maana katika watu ambao wameenda katika ulimwengu wa roho ambao wanaoperate katika nguvu kubwa, hata siku moja akili yake hairuhusu iongee mambo ambayo sio ya Mungu. Maneno ya Mungu yakae kwa wingi ndani yako, ukiri wako utokane na maneno yaliyojengwa ndani ya akili yako. Ukianza kunena chochote kingine, hii mdomo huu unamruhusu shetani kuja, huu mdomo huu unamruhusu shetani kupigwa. Hivyo kuwa makini na mdomo wako. Nimemaliza mambo matatu. Sasa nataka nielezee kidogo vita vya kiroho. Nitaelezea baadaye kidogo namna ya kushinda kwa upesi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Biblia inatufanya tutambue kwamba baada ya Adamu na Eva kula tunda, Mungu akakasirika. Akamwambia, ninaweka uadui kati yako na nyoka. Akamalizia akasema, naweka uadui kati ya uzao wa mwanamke. Narudia, naweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Naweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Vita hivyo vilitangazwa. Unaposema uadui, labda naomba tusome. Nafikiri tukisoma itakuwa inaeleweka vizuri. Naomba ufungue Biblia yako kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Baada ya Adamu kuwa ameasi, Mungu akatoa amri, akatangaza vita ambayo nataka jioni leo uitambue vilitokea wapi. Chanzo chake ni bustani ya Edeni. Lakini tunakuta kwamba baada ya kitabu cha Mwanzo katika Agano la Kale hakujawa tena na udhihirisho wa vita. Na tunaona kwamba Mungu akamfukuza shetani mbinguni. Tusome kitabu cha Isaya sura ya 14. Isaya nabii ni baada ya Zaburi, sura ya 14 ule mstari wa 12 mpaka 17. Kitabu cha Isaya sura ya 14 ule mstari wa 12 mpaka 17. Nitapenda tusome kwa sababu kuna raha ya kusoma, na naomba ujifunze kuweka alama pale ambapo utaona kuna alama kuweka. Isaya sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 17. Anasema jinsi ulivyoanguka. Isaya sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 17. Anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, sikiliza kwa makini, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande zote za mwisho wa shimo. Nao wakuonao watakukatia macho, watakuangalia sana kusema, je, huyu ndio aliyetetemesha dunia? Huyu ndio aliyetikisa falme? Alifanya ulimwengu ukiwa, akapindua miji yake, asiwafunga wafungwa wake waende kwao. Hicho ndio kifo cha Lucifer. Lucifer ambaye ni shetani aliamua kutaka kumpindua Mungu. Akajua kwamba yeye ndio anaweza kushika ulimwengu wote. Akasema nitakwenda kwa aliye juu, nitakuwa mkubwa kuliko hata Mungu. Akaamua kutaka kushika kila kitu katika usukani wake. Lakini Mungu akamshusha chini, akamdhalilisha na kumwangusha chini.
Ninapenda kuunganisha kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 na kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 17. Baada ya shetani kuwa amemuasi na amesababisha Adamu na Eva kushindwa kuweza kutimiliza kusudi la Mungu, anafanya mpango mwingine wa kumpindua Mungu. Na anapotaka kufika hatua kama hiyo, Mungu anatambua na anamcheka na anatoa amri kushushwa kwa shetani. Na ukitaka kujua udhihirisho mzuri zaidi, kwa sababu ukinielewa utanielewa vizuri sana. Tukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, naomba tupitie maandiko kidogo, usichoke, kwa sababu haya mambo unaweza kuyasema tu, lakini misingi imejengwa katika Biblia. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12 ule mstari wa 9. Yohana sura ya 12 ule mstari wa 9. Biblia inasema yule joka, Yohana 12 mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu, nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana hata usiku. Shetani akatupwa mbinguni, akatupwa duniani. Naomba nirudi unielewe vizuri, tunaongea habari za vita. Vita vinakuwa na pande mbili, upande wa shetani na upande mwingine wa adui. Sasa ninataka utambue, Biblia imesema hivi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 tuliyosoma. Biblia inasema kwamba Mungu akasema nitaweka uadui kati ya uzao, hajasema wewe, kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa shetani. Swali kubwa la kujiuliza, uzao wa mwanamke ni nani? Sehemu pekee ambao unaona kwamba Biblia inatuambia kwamba mwanamke anazaa bila kuwa na mume ni wapi? Agano Jipya, kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Uzao, mwanamke mara nyingi hana uzao, lakini Biblia inatuambia kwamba uzao wa mwanamke haijakosea na uzao wa shetani. Lakini unakuta kwamba kitabu cha Mathayo ile sura ya 2 unakuta kwamba kuzaliwa kwa Bwana Yesu kulikuwa hivi. Bikira Mariamu alikuwa bikira, lakini akapata mimba, na Yusufu alikuwa ameshamposa, akataka kumwacha. Na bikira alitokewa na malaika ambaye alimwambia kwamba utapata nguvu ya Roho aliye juu, nao utapata mimba, nao utazaa mtoto wa kiume. Bikira Mariamu anapata mimba na kuzaa mtoto wa kiume bila mbegu ya mwanaume. Akamwita jina lake Yesu. Maana yake, soma vizuri maandiko, anasema maana yake Mungu pamoja nasi, Imanueli. Majira ya Yesu kuja yalikuja kuleta habari za Mungu pamoja na wanadamu. Uzao wowote wa mwanamke ni wale wote ndugu wanamwamini Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12 utajifunza kitu kingine cha tofauti pia pale. Utajifunza kitu cha tofauti pale, kwa sababu unakutana na habari ya mwanamke ambaye alikuwa amejificha, mwanamke ambaye alikuwa na watoto, na wale mwanamke alipokuwa na mtoto, shetani akaamua kupambana na mtoto mwanamke. Yoyote anayemwamini Yesu Kristo ni vita. Naomba tuangalie kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 12 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma. Anasema, na ishara ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akalia, hali ana utungu na kuumwa katikati kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba visaba.
Na mkia wake wakakokota theluthi ya malaika wa mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayechunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbia nyikani, hata ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko hata muda wa siku 260,000. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake akapigana na yule joka. Naye joka akapigana nao na malaika zake, nao hawakumshinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule joka mkuu wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Ndugu yangu, nataka utambue vita vinatoka wapi. Vita ni kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa mwanaume wa shetani. Ili sio uzao wa kimwili. Nataka utambue, unajua, nitamani uelewe hili somo kwa undani sana. Huu sio uzao wa kimwili, sio uzao wa nyumba ya baba yako, sio uzao wa nyumba ya mama yako, ni uzao wa kiroho. Yesu Kristo tunapomwamini na kumpokea, tunazaliwa kiroho, tunazaliwa upya na kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tunakuwa uzao wa Yesu Kristo. Wale ambao wanaamua kumkataa Yesu Kristo wanazaliwa katika uzao wa shetani. Kwa hiyo kuna vita hapa katikati ambao anampigania ni mtu anaitwa mwanadamu. Huyu mwanadamu anapiganiwa kati ya falme mbili, ufalme wa Yesu Kristo na Mungu na ufalme wa shetani. Kwa ni vita ambavyo ni vya kudumu mpaka Yesu Kristo anarudi, atakapomchukua yule joka wa zamani na kumseta katika jehanamu ya moto. Kwa ambaye anakuambia hakuna vita ni mwongo, na ambaye anakuambia hakuna vita anakudanganya. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 anatusaidia kuweza kuelewa vizuri vita hivi. Anasema kupigana kwetu si juu ya damu na nyama. Sikiliza kwa makini. Si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa ulimwengu wa giza, wa pepo wabaya katika ulimwengu wa giza. Naomba tusome, labda tusome inaeleweka vizuri zaidi. Waefeso ile sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Leo mtanivumilia kwa sababu nitaka ujue maandiko, kwa sababu usipojua maandiko mambo haya yana hadithi nyingi sana. Na usipojua maandiko ambayo yanajenga vita vyetu tutapata shida. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama askari kwenda kupigana vita akati ajui vita vya aina gani. Anaweza kuwa anamfukuza adui, anafukuza mwenzake, anafukuza ajui adui ikoje. Kwa ukimjua adui ukoje, unajua namna ya kumpiga. Usipomjua inakupa shida. Na ndio maana shetani hapendi siri ziweze kujulikana. Ndio maana inakuwa ni vita kufundisha somo hili, na limekuwa na matatizo makubwa kwa sababu watu kuna namna ya tafsiri tofauti tofauti ambazo zinakuwepo katika vita hii, katika safari hii. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10, naomba nisome. Anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na kwa katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya mapepo wachafu, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndio vita yetu. Hatupigani na mtu. Huyu mtu ni mdogo sana kupigana vita na mimi. Mtu yote unayemwona analeta kiburi, mjeuri, analeta kireda, hata mtu mchawi ni mtu mdogo sana. Pigana na baba yake. Hatupigani na mwanadamu. Hatupigani na mtu unayemwona kwa macho. Huyo mtu unayemwona kwa macho ndani yake amevaa, kuna wafalme wanaomiliki. Ametumwa tu. Wewe unaposimama na Yesu Kristo, sio kama ni wewe. Mtu anakuja kupigana na wewe, anapigana na Yesu Kristo. Kwa maana ufalme wetu ni wa Mungu na malaika mbinguni.
Mtu unapomwona mtu ambaye amesimama hapa kama ni mkuu au mtu aina yoyote akisimama hapa, nyuma yake kuna mamlaka makubwa. Ndio maana watu wengi walijaribu kupigana vita kwa nguvu zao wenyewe na shetani walikufa. Wengi walipoteza mwelekeo, wengine wakawa vichaa. Lakini Mungu ashukuriwe, maana mamlaka amepewa Yesu Kristo aliposhinda msalaba. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 15, anasema kwamba akachukua hati ya mashtaka akaigongomolea msalabani, akaigongomolea msalabani. Walipokuwa wanampiga walikuwa wanagongomolea hati ya mashtaka. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alichukua hati yote ya mashtaka akaiweka pale msalabani. Kwa ina maana tunapoishi katika Kristo Yesu tuna ushindi. Tuko katika upande wa kushinda. Tatizo kubwa la sisi kama Wakristo ni moja. Hatujui kwamba sisi ni wa rohoni. Anasema japokuwa tunaenenda katika mwili, lakini sisi vita vyetu ni vya rohoni. Kwa kama unatakiwa kujua mambo ni kujua mambo sana ya kiroho. Ndio maana ni hatari kubwa kwa Mkristo ambaye hataki hata kufunga. Kwa sababu kufunga maana yake unautisha mwili, unaingia katika ulimwengu wa roho. Lakini pamoja na unatakiwa kuwa na hekima. Ndio maana Biblia inasema kwamba anataka kutupa maarifa. Anasema katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanapotea kukosa maarifa. Kwa usije ukafunga mpaka ukajisahau kama katika ulimwengu wa mwili ukaenda katika ulimwengu wa roho. Ingawa nayo sio kosa, lakini sio busara, kwa maana Mungu anataka utumie mwili wako kumshinda shetani. Ili ni hekalu la Roho Mtakatifu, linapaswa kutunzwa, linapaswa kuwekwa vizuri. Kwa kutunza mwili wako sio dhambi na wala sio kosa, kwa sababu ni hekalu la Mungu. Ndani yenu anakaa Roho wa uzima ambaye anafanya kazi katika maisha yenu. Kwa kutunza mwili wako sio tatizo, lakini jifunze kuwa na muda wa kufunga. Kufunga maana yake unautisha mwili ili uweze kwenda katika roho. Vita hivi tunapigana kati ya ulimwengu wa mwili, kati ya Mungu, katika Kristo na Mungu, Kristo Yesu na Kristo na Mungu wetu pamoja na adui. Ni ufalme mbili tofauti. Kwa sio vita vya ubaya na uzuri. No. Lazima utambue hilo. Ndio maana Mkristo hata kama hujapokuwa na dhambi mbaya kiasi gani, ukitubu kwa Mungu na kuomba rehema na kutorudia dhambi, Mungu anakusamehe na anakupa neema kutoka pale ulipo. Lakini ukienda katika ulimwengu wa shetani, kazi yake ni kuiba. Mwizi, ngoja nikwambie kitu. Mwizi anapokuja katika nyumba kuiba, haji mchana, anavizia watu wamelala. Kwa Biblia inamtaja shetani kama ni mwizi, anakuja kuiba. Cha pili anakuja kuharibu, cha tatu anakuja kuchinja. Kwa shetani akipata nafasi anasambaratisha hatima yote, na ni mjanja kupita kiasi, lakini ana nguvu. Naomba nirudie tena, shetani ana nguvu. Labda unielewe vizuri, naingia ndani kidogo sasa. Ni somo pana kidogo, lakini naomba unielewe. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza, anasema ukiisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kutenda kuyafanya yote nikuamuru leo, ndipo baraka hizi zitafuatana na wewe. Naomba nisikilize unielewe vizuri. Ndipo baraka hizi zitafuatana na wewe. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Utakuwa juu tu, utakuwa chini. Utakopesha wengi, hutakopa. Adui zako watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Utakuwa juu tu, hutakuwa chini. Utakuwa kichwa, hutakuwa mkia. Kila utakalolifanya litafanikiwa. Hizo ni ahadi. Ufalme tulionao upande huu. Lakini pale pale ukianzia kuanzia ile sura ya 28, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa 15 unakutana na kitu kingine. Anasema na laana hizi zitakukimbiza mpaka zikupiku. Utalaaniwa mjini, utabarikiwa, utalaaniwa shambani. Shetani anachokifanya ni kuingiza katika laana. Shetani anachokifanya ni kufanya utende dhambi. Ngoja nikwambie, haijalishi una urafiki gani na Mungu. Haijalishi ulifunga mwaka mzima wa miaka 20. Ukitenda dhambi, Mungu ni Mungu wa haki. Unafunga uso wa Mungu pap.
Haijalishi umetembea vipi na Mungu, ukitenda dhambi unaufunga uso wa Mungu pap. Unapofunga uso wa Mungu, huyu jamaa ambaye ni mjanja wa ufalme mwingine anakuja kufanyia kile anachoweza kufanya. Anasambaratisha kila kitu. Kabla hujajua umepigwa ngwara chini. Ndio maana wakati mwingine anasema mambo mabaya na wapataji watu wema. Wakati mwingine unakuta kwamba ni kwamba mlango wa Mungu umefungwa. Na hasa dhambi ambayo imekamata kanisa kwa sasa hivi. Unaweza kukuta mtu anajibaraguza mbele ya madhabahu lakini mzinzi wa kutisha. Ni kwamba anakuwa anaishi lakini anakuwa na ufalme wa giza umeshaingia katika ufalme wake. Mungu alishamwacha siku nyingi. Anatumia udhoefu tu kuja kusimama katika madhabahu na kuhubiri Injili. Lakini Mungu hayupo pale na yeye. Ila Biblia inatuambia jambo moja. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Haijalishi dhambi uliyofanya, unapoamua kurudi kwa Mungu, Mungu anakupokea. Hata kuacha uangamie. Kwa maana ni mpango wa Mungu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Kwa haijalishi umepitia wapi, saa yoyote ukajitambua, narudi kwa baba yangu. Ndio maana tunamsoma Bwana Yesu anatueleza habari za yule kijana ambaye alikuwa ameomba urithi wa babake, akaenda kufanya uharibifu kule alikokwenda. Lakini siku moja akatafakari, nyumbani kwa babangu kuna kila kitu katika ufalme wa Kristo. Huku nilikokuja kwa shetani, ndio unaweza kudhani kwamba unapata kitu chochote, lakini kumbe ni yake anataka kukunyonga. Ngoja nikwambie, shetani anasema hivi, unajua, labda nichukue mfano tena, napenda nitoe mfano ambao utaeleweka. Upande ule ndio upande wa ufalme wa Kristo katika ulimwengu wa roho. Upande huu ni upande wa ufalme wa shetani. Kwa kule kuna mtakatifu anaomba, anamtumikia Mungu, Mungu amembariki, Mungu amempa kila kitu. Shetani anakaa pembeni huko, kazi yake ni matatu, nimesema. La kwanza, kazi yake ni kufanya kuiba. Anaanza kumshawishi. Kwa inatokea majaribu upande huu, anamshawishi. Akikosa attention, baada ya kumwangalia Mungu akageuka kumwangalia shetani, anamshawishi, anamshawishi, anamvuta. Akimvuta anasema kazi yake ni kuharibu. Anaanza kumharibu chochote kilichopandwa kwa Mungu ndani yake. Kiroho kinaondoka, maisha yanaondoka, kila kitu kinaanza kusambaratisha, kuharibu. Anamuunganisha na wanawake wengine kama alikuwa ni mwanamke mmoja, anamuunganisha na vitu vingine katika hali ya ulimwengu wa roho. Kama alikuwa mwizi anaendelea kuiba, anapata mipango mingi. Jambo la mwisho analofanya shetani ni kuua. Kazi yake imekwisha. Amemtoa mtu katika ufalme wa Mungu, amemleta ufalme wa giza, anakwenda naye kuzimu. Siku Yesu akija, huyo mtu hatutamuona. Kwa ndio kazi kubwa. Sasa ukitambua hilo kwamba kuna falme mbili zinapigana, then utajua vita vyako ni vya aina gani. Then utajua namna gani unasimama na Mungu kwa ajili ya kuweza kushinda. Kwa sababu usipojua hivyo unaweza kudhani kwamba shetani anakuvutia vitu vyake. Lakini naomba nikwambie jambo moja, ufalme wa mbinguni na kila kitu. Ahadi zote za Mungu sio tu dunia. Yesu, hata ngoja nikwambie, unajua ili kuweza kuweka vizuri, wanafunzi wa Yesu walipokuwa wametembea naye sana, wakamwambia hivi, tumekutumikia miaka yote hii, tutapata nini? Yesu aliwajibu vizuri. Akasema, katika ulimwengu huu mtapata watoto, mtapata mali, mtapata chochote mara 100, na baada ya ulimwengu huu uzima wa milele. Aliyesema hayo ni Bwana Yesu. Anasema chochote mtakachokuwa mmekitoa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, Bwana atawazidishia na kuwarudishia. Yesu akuahidi kwamba ni mbingu peke yake. Pia katika ulimwengu huu utapata kila ambacho unakihitaji kama ukiendelea kumtegemea Mungu mpaka mwisho. Abrahamu anapata ahadi akiwa na miaka 75. Ahadi inakuwa kuja kutimia miaka 25 baadaye. Mungu atakupa neema ya kuishi kuja kuenjoy chochote ulichokiomba katika maisha yako, kama utasimama na kutomsikiliza adui. Maanake adui hana jambo lolote zaidi ya ajenda ya kumaliza ulimwengu. Anasema kuna vita kati ya mwanamke na shetani. Tumepewa mamlaka kumkanyaga shetani kichwa, ndio Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura ya pili, sura ya 3 mstari wa 15. Lakini amesema naye anakanyaga kisigino. Huko chini anajaribu kung'ang'ania. Lakini Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 18 anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Mamlaka yote anayo Kristo. Ufalme wa giza hauna nguvu. Ngoja nikwambie, shetani alikuwa mpiga muziki mbinguni. Kazi anazotumia kwa mapepo, majini na watawala wake, anatumia deception, anatumia vishawishi. Kwa sababu ngoja nikwambie, Mungu hawezi kusema uongo, na anajua Mungu anachukia dhambi. Hiyo haina maswali. Kwa anachofanya ni kumtoa mwanadamu kwenye ile haki ya Mungu na kumpa dhambi. Lakini pia Mungu anajua unaweza kutenda dhambi, akatoa neema iliyo kubwa sana ndani ya Yesu Kristo. Wakati wowote maadamu umeamua kurudi kwa baba yako, unaweza kurudi. Haimaanishi utende dhambi utarudi. Nataka kupa tu kutia nguvu kwamba hakuna hukumu kwa walio katika Kristo Yesu. Kila mara utakaporudi kwa baba yako, baba atakupokea. Na hiyo ni ahadi ya Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo na Mungu anatupenda. Hiyo ndio picha halisi ya vita vyetu. Vita vinapigwana katika ulimwengu wa roho. Maana yake nini? Ukisoma kitabu cha Waefeso, kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Wakorintho wa pili, nataka uelewe vita vinapigana wapi. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Labda nisome ili kuweza kuifanya neno hili likaingia vizuri ndani mwako. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari ule wa 4. Biblia inasema, maana silaha, naongea habari za silaha ya vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuweza kuangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Vita vyako vingi vinaanzia katika fikira zako. Vita vyako vingi vinaanzia katika fikira zako. Vita havianzii katika sehemu yote nyingine. Unapokutana na binti mrembo au kijana mzuri, swali inaanza katika kichwa chako. Kwa vita ukivishinda ndani ya kichwa chako, umeshinda vita vyote vingine. Unapopita katika majaribu mazito katika maisha, una pesa, umeamka asubuhi, pesa hakuna. Na hata watu wote ukiwapigia hata simu hakuna anayekupa pesa. Anayekwambia uanze kuhangaika ni huko. Sasa itakuwaje? Mambo ya Mungu bwana, inabidi ujisaidie na wewe. Vita umeshashindwa kabla hujaanza hata vita. Lakini utakapoamka una pesa, ukaanza kusoma Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Katikati ya malisho majani mabichi unilaza. Hakika nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Unamalizia kusema hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu. Baba, ninakushukuru maana pesa na dhahabu ni mali yako. Umesema kwamba nifanye kazi ya mikono yangu utanipa. Baba, ninaomba neema ya kujua nini cha kufanya nipate pesa. Baba, naomba neema uingilie kazi katika hili. Utakaposoma mawazo yatakuja shetani. Ah, wewe unaomba tu. Walokole bwana. Kazi yao ni kuomba tu. Ndugu yangu, huyo ni shetani. Fikra. Fikra. Unaanza kupigwa pale pale asubuhi na mapema. Anasema fikra zako zimtii Kristo. Kristo ameahidi nini ndani mwako ambavyo unapaswa umtii? Usipotambua hilo utapata shida. Kwa sababu kama fikra zako hazijafika nia ya kumtii Kristo, utahangaika na dunia hii. Utapata shida kwa sababu shetani anapata mlango wa kuingiza kwenye dhambi. Shetani anapata mlango wa kusema uongo. Bwana, hebu nitafutie shilingi 200,000 hapo, nitalipa baada ya kesho, kesho mchana. Uongo umeshaingia. Mungu anajitenga na wewe. Mambo yanaanza safari, shetani anakupa mwingine wa kukopa, mwingine baadaye anakuingiza kwenye vitu vyake, baadaye umeshaingiza katika ufalme wa giza. Unajitia umevaa nguo nyeupe mtakatifu, unacheza cheza, lakini Mungu hakujui. Yesu Kristo hakujui. Hakuna jambo baya duniani kusema toka kwa jina la Yesu wakati una Yesu. Na hakuna jambo baya duniani kusema shetani shindwa Una Mungu una shida. Lakini ashukuriwe Mungu katika Kristo Yesu, maana katika yeye tuna ushindi na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo aliye. Naomba utambue kwamba Yesu Kristo amempa kila mwamini mamlaka juu ya shetani. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kitabu cha Luka sura ya 10 ule mstari wa 19. Lakini pia unaweza kusoma kwa muda wako Mathayo na Marko ile sura ya 16 mstari wa 17. Hapo anasema ametupa mamlaka ya kufukuza mapepo. Mapepo ndio yanaathiri akili za watu. Ukisikia mtu amejiua, vita vyake vilianzia kichwani. Ndio maana unatakiwa kuprotect na kujizuia sana na vitu vinavyoingia katika kichwa chako. Yesu anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa tunaanzaje vita vya kiroho? Nimalizie hapo. Tunaanzaje vita vya kiroho? Tunaanzaje vita vya kiroho? Baada ya kutambua vita vya kiroho ni kitu gani, tunaanzaje vita vya kiroho? Vita vya kiroho mara nyingi vinaanza kwa kukiri neno la Mungu. Hatua ya kwanza, endelea kukiri na kujazwa na maneno ya Mungu. Shetani alishindwa vita na Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 kwa kutumia maneno ya Mungu. Kwa jitahidi kuwa na muda wa binafsi kujazwa na maneno ya Mungu katika moyo wako, kujazwa na maneno ya Mungu katika moyo wako, kujaza na maneno ya Mungu katika moyo wako, kujazwa na maneno ya Mungu katika moyo wako. Kwa mfano kusema vita vyangu si juu ya damu na nyama. Shetani, huyu mtu unayemwona mbele yangu wala sio yeye, nyuma yake kuna jeshi lako, nimekutambua. Biblia inasema amkosi kuzijua ila za shetani. Nimejua ila zako, shindwa katika jina la Yesu. Nimepewa mamlaka juu ya kila ila za shetani na hakuna kitakachonizuru. Sasa wewe shetani unaleta mashaka uje kunizuru na kuamuru shindwa katika jina la Yesu. Hatukosi kuzijua ila za. Kwa cha kwanza, jazwa na maneno ya Mungu. Tamka imani yako, kuwa na imani. Niliongea wakati uliopita, imani ni kumwamini Mungu atafanya kile alichosema atafanya. Imani ni kumwamini Mungu atafanya kile alichosema atafanya. Kama ni ugonjwa, kama ni tatizo la korona, Baba, 10,000 wataanguka kushoto kwangu, 10,000 wataanguka, mimi sitaumwa korona katika jina la Yesu. Sasa watu wanafanya makosa. Unamkumbuka yule mtu alifukuzwa kazi juzi kule Kilombero, kachukua Biblia anaichana. Ni upumbavu wa hali ya juu sana. Anachukua